Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa lenye kujaza mapenzi na mahaba na sukna katika nyoyo za wanandoa ni kwamba mume unapomwona mke wako amepatwa na mitihani, basi jaribu mliwaze kabla mitihani ile haijamlemea na kabla haijamliza. Wakati mmoja Hafsa alimwambia Safia, wewe ni binti wa Kiyahudi. Hili likamuudhi, likambadilisha sura Safia. Bwana Mtume alipomwona akamwambia, mashanu, kuna nini, mbona umebadilika wewe? Akamwambia Hafsa ameniambia mimi ni binti wa Kiyahudi. Mtume pale pale akampa Safia maneno ya kumliwaza ili asahau yale aliyoambiwa na Hafsa. Akamwambia, innaki la bintu nabiyin wa innaki la tahti nabiyin fabima tafkharu alaika, wewe ni binti wa nabii ambaye kwamba kizazi chake chaungana mpaka kwa Nabii Allah Harun na ami yake Nabii Allah Musa, na wewe uko chini yangu ambaye kwamba ni nabii. Sasa huyo Hafsa anajifakhiri na lipi na wewe zaidi yako? Kisha akamwendea Hafsa akamwambia, ittaqillah ya Hafsa, muogope Allah kwa haya maneno anayotoa. Kwa hivyo hapa tutapata Bwana Mtume Muhammad akimliwaza mke wake Safia kwa maneno aliyopewa na Hafsa, na maneno haya yakawa ni yenye kumpa faraja mama Safia, yakawa ni mwenye kumtoa katika lindi la huzuni aliyokuwa nalo. Ni sisi tumuigize Bwana Mtume Muhammad wakati tunapoona wake zetu wana mitihani na wana matatizo, tuwaliwaze ili waweze kuwa katika kujenga mahaba baina mume na mke, wawe ni wenye kujijua kwamba kumbe mume wangu yanipenda, na yeye akulipizie mapenzi ambayo unampenda wewe. Sallallahu qatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa la afa minkum.